Uhali gani mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura Osman Kopa au Zuchu na Zarina Hassan Boss au Zari the Boss Lady. Moja ya issue ambayo watu walikuwa wafahamu ni kuhusiana na Zuchu na Zari the Boss Lady. Ukipita katika ukurasa wa Zuhura utagundua ya kwamba Zuchu kamfollow Zari the Boss Lady na wala hawana shida kabisa na Zari the Boss Lady. Sasa timu Zari kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, baada ya kugundua hilo kwamba Zuhura amemfollow Zari the Boss Lady na wala hamna shida, huwa wanachati, wanaongea, wanatumiana vitu, wanauliziana vitu. Wamekuja na kuandika moja ya ujumbe ambao ulikuwa unasema kwamba ila mkomavu wetu hana shida na Zari, sio wale makasiriko pungi na matako mkopo. Oh? Ila mkomavu wetu hana shida na Zari, sio wale makasiriko pugi na matako mkopo. Akaweka emoji za kucheka. Sasa hao pugi na matako mkopo ndo kina nani jamani? Hebu acha tuwajue kupitia komenti. Wadau mbalimbali wakaja akaandika maoni yao mengi sana kupitia ukurasa huu wa Zari the Boss Lady baada ya kugundulika hilo kwamba Zuhura Osmani Kopa amemfollow Zari the Boss Lady na wala hawana shida yoyote. Unajua inaweza kuwa huku kuna maneno chini chini yanazungumzwa kwenye mitandao, lakini unakuta wawili hao ambao wanazungumziwa kwa mabaya au kwa mazuri ni marafiki kipenzi, au unaweza kukuta wanazungumziwa kwa mazuri kumbe ni maadui wakubwa sana, na wanaozungumziwa kwa mabaya ndo marafiki balabala. Hiki ndicho kilichotokea kwa Zuhura na Zari the Boss Lady. Huenda ni marafiki wakubwa sana. Alafu ukipitia kwenye mitandao ya kijamii sasa huko Instagram unakuta wanasema kwamba huyu na huyu haelewani, huyu na huyu haelewani, kumbe la hasha na wala sio kweli. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wamezungumza nini kwenye uwanja wa comment. Huyu hapa akaweka emoji za makopakopa akasema kwamba eti mkomavu, akaweka emoji za kucheka. Unatukana kweli kweli wewe, unatukana kisomi. Lakini huyu akasema kwamba kisomi hicho wakati mkomavu anajulikana tu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba hakika Zari huwa hana shida na mtu yoyote, sema shida huwa wanazianzisha wao. Zarina au Zari the Boss Lady huwa hana shida na mtu yoyote, sema shida huwa wanazianzisha wao wenyewe jamani. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zari anajua kupromoti nyimbo za wasanii, hadi za kwao anazipromoti kwenye posti zake, maana ndogo kaona ngoja amfollow asipitwe. Lakini huyu akasema kwamba mkopa matako, da, huyu mkopa matako sijui ni nani, sijui atakuwa ni Misa, maana timu Zari hawa na Misa ni maji na mafuta. Mkopa matako hajui Zari ndo alikuwa kwenye boma naye akaingia na hakukaa, akaweka emoji za kucheka. Mimi hushindwa mkopa matako anakasirikaga nini, na yeye alikuja juu ya fama na pesa, akaweka emoji za kucheka. Nadhani sasa hapa waliosoma Cuba ndo watakuwa wanafahamu mkopa matako ni nani. Maana wamesema kwamba mkopa matako hajui Zari ndo alikuwa kwenye boma, yani mkopa matako hajui kama Zari ndo alikuwa na Diamond Platnumz, na yeye akaingia na hakukaa, na yeye akaingia kwenye hilo boma lakini hakukaa, akaweka emoji za kucheka. Mimi hushindwa mkopa matako huwa anakasirika nini, na yeye alikuwa juu ya fema na pesa, akaweka emoji za kucheka. Nadhani waliosoma Cuba wataendelea kujua nini kiliandikwa hapo. Lakini huyu hapa akasema kwamba Zuhura wa watu huwa ana shida na mtu, sema tu ni wambea ndo huwa wanaleta shida hizo. Lakini Zuhura na Zari ni kati ya wanawake ambao walitembea na Diamond Platnumz na wakiachana hawana shida na wala hawana shida na mtu. Lakini Zari defend, Zari wewe ni kiboko, achana na hao kina Fantana, sijui kina nani, Black Boy, muuza nywele bandia, sijui Zuhura, wewe Zari Wewe na kurespect kinoma noma, wewe ni fighter, ni kila kitu. Una roho mbaya, una roho nzuri, una roho ya dhahabu mama. Endelea na moyo huo, tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba glory to God, akaweka emoji za fire. Unaambiwa glory to God, unaambiwa Zarina ni mtu ambaye ana roho nzuri, roho ya dhahabu. Mtu akikwambia wewe una roho ya dhahabu, una roho nzuri sana. Nafikiria duniani hamna kitu kizuri kama dhahabu, hamna kitu ambacho kinapendwa kama dhahabu. Kwa hiyo mtu akikusifia na kukwambia wewe una roho ya dhahabu, kwa hiyo Zarina unaambiwa ana roho ya dhahabu. Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zinazoendelea. Subscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe na kisha itatokea kengele. Kengele igusa mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Safi Online inakutakia mchana mwema na jioni njema na usiku mwema.